Leta kitu ambacho ukijui tu unakichukua unaanza kukilea kinakuwa yani mtoto haramu. Wanaume wengi wanalea watoto mpaka watoto wanarizi eti wanarizi mali ambao ni watoto haramu.
Nataka niende lakini mume wangu atafika. Atakuja hapa. Atakapokuja naomba mwambie kwamba tumeitwa na bosi kuna kikao.
I'm Dr. James from Uganda. Nonsense.
Umefuata nini hapa?
Na mzigo na nilikuwa namhitaji mama.
Mzigo wa nini hapa kwenyewe kuna matatizo na nyinyi tena mnaleta matatizo. Barua ya nini tena? Duwasa au TANESCO?
Lakini elewa mimi si mtoto mdogo.
Mimi ni mtu mzima, sawa?
Vanilla, naomba niangalie usoni. Uniambie kwamba unipendi.
Unataka niongee vya uongo ndio ufurahi. Sasa nitasema hivyo vya uongo.
Oh.
Vanilla.
Unaringaringa eti ujauzito, ujauzito. Vanilla.
Vanilla, vanilla.
Nisipate miguu yako hapa.
Haustahili kuwa na mtu kama mimi.
Tumekaa na wewe miaka 8.
Oh, that's a very small issue.
Hata kama ni kisu.
Shangazi sikumwambia kwa sababu mume wangu alikuwa kishakuwa mkali na alishanipeleka hospitali zingine, kwa hiyo sijamwambia shangazi.
Mbele ya daktari ni mashini naongea.
Vanilla, umefika kwa Dr. Matata.
Ya, nimefika tayari.
Basi tukutane saa 4 hapo supermarket.
Natamani nikuone Times Hotel kesho saa 4 asubuhi.
Haya masikio yako hayasikii. Naomba
Vanilla, Vanilla.
Muda. Pikipiki nalipiwa hii, nataka ufanye haraka tuondoke bana.
Tumejaribu vitu vingi, wa kwangu vipi?
Mbona siku zote ulikuwa usemi? Ina maana baada ya mimba kutokea ndio unaanza kuweta na uongo.
Hiyo ni mimba haramu.
Wow. Acha tule.
Funga kiti haraka. Nonsense.